Unatazama Kalungwa TV Digital. Asante.
Mtazamaji wa Kalungwa TV, miongoni mwa mabanda yaliyokuwepo hapa katika viwanja vya Zainab Telack ni mabanda ya wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo wadogo. Hapa mbele yangu upande wangu wa kushoto unaona kuna banda la wajasiriamali ambao wametengeneza vitu vya asili, nguo za asili pamoja na michongo ya asili. So nitaenda moja kwa moja kuongea na mama pale atueleze ni kwa namna gani ambavyo maadhimisho kama haya yanasaidia katika biashara na utendaji wa kazi katika maeneo haya.
Sana.
Asante, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Joan.
Joan, tunaomba utuelezee kuhusiana na brandi zenu zote ambazo mmeziweka hapa, ukizingatia kuna vyungu, mtazamaji wa Kalungwa. Hii ni mbao ni nini?
Hii ni mbao, yes. Mbao.
Ni mbao halisi ya Tanzania? Hebu mwambie mtazamaji pale aamini nini?
Hii ni okay, hii ni mbao na hii ni bakuli kwa ajili ya kulia chakula.
Hii inatumika kwa ajili ya chakula.
Au yes, au supu, maharage, bites, kawango unaweka humu hivyo. Muone ilivyo. Na huku bado yuko na nakshi ya wanyama, umeona eh?
Na hizi pochi,
Hizi hapa ni pochi tumetengeneza wenyewe. Hii ni Madeni from Tanzania. Ni my brand. Sio mnavaa vitu vya Kichina kila siku. Kwa hiyo ni pochi ambayo natengeneza mwenyewe na ni nzuri kabisa, na hata ukivaa unakuwa sio combine, unajikuta umevaa tu mwenyewe. Na hii hapa pia ni hotpot ambayo pia imetengenezwa na hiyo mbao. Si umeona jinsi ilivyo? Ni nzuri, inavutia, unawekea chakula, unasevia hapo hivyo. Pia hapa tuko na hizi. Hapa kuna hivi ni vibakuli ambavyo tumetengeneza kwa kutumia katani, pia tumevinakshi kwa kutumia shanga ambavyo wadada wanatumia kwa ajili ya, hii ni jewelries kwa ajili ya kuwekea vitu kama cheni, eweni na vitu vingine alikadhalika. Kwa hiyo tuko na vitu vingi, tuko na mashati, tuko na nguo, tuko na magauni, vikoi. Karibuni sana wana Shinyanga jamani. Mbona mjitokezi kwanza? Yaani hatuwaoni. Mpaka tunasema Shinyanga hamna watu. Tunaomba mje tu kama mpaka tarehe 1. Tunaomba mjitokeze kwa wingi jamani, tumekuja kwa ajili yenu please.
kwa haraka haraka tunaomba tuambie kwa namna gani maadhimisho haya yamesaidia kupushi biashara yako.
Well, maadhimisho hayo yamesaidia kupushi biashara yangu kwa sababu moja. Kwanza, maonyesho yanakusaidia kuweza kupata wateja wapya. Unapata mawasiliano, unapata wateja wapya, like mtu akinunua hiki akikipenda, mwingine naye akinunua hivyo, yani unajikuta ushauzia umemuuzia mtu lakini mmoja akakuletea watu 10. Unaona, ndio maana ya kutoka. Mimi niko Dar, lakini nimekuja huku. It means nimekuja kujenga, hii ni mobile shop, like mobile shop. Nimekuja kutafuta wateja wapya. Okay? Yeah, kuna mtu hajawahi kuona labda mashati kama haya, ameyaona, oh, nilionaga sehemu fulani, naye ananunua. Mwingine naye kavaa atapenda, nitapatia na business card yangu, ndio hivyo biashara yangu inazidi kukua kupitia hivyo.
Kuna namna yoyote ambavyo wewe umeweza kusaidia labda vijana wengine ambao pia wanapenda shughuli kama hizi za ujasiriamali?
Kuna namna nyingi kusaidia. Unajua hata ukimsaidia mtu kwa mawazo pia umesaidia. Na pia hii kazi siwezi kufanya mimi mwenyewe, sababu kama unavyoona ni kazi ya mkono. Kwa hiyo niko na watu nyuma yangu zaidi ya 5 ambao tunafanya hizi kazi.
Dada nani?
Joan.
Dada Joani kutokea kwenye banda la wajasiriamali wanauza vitu aina ya vitu vya asili, of course unaona mikoba na kila kitu vinavyoonekana hapa.
Unatazama Kalungwa TV Digital. Asante.